Hamjambo wanafunzi wa gredi ya sita, bila shaka natumai mko buheri wa afya. Karibuni kwenye somo letu la kawaida la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kuendelea na marudio ya mtihani ambayo ni nakala ya hapo awali. Kumbuka hapo awali tuliweza kufanya marudio kwa kujibu maswali kuanzia swali la kwanza hadi swali la nne. Kwa hivyo wakati huu tutaendelea, tutajibu maswali kuanzia swali la tano hadi swali la nane. Basi kwenye swali la tano hadi swali la nane tumeelezwa ya kwamba tutasoma kifungu na tujibu maswali. Kwa hivyo tutaweza kufuata agizo ambalo tumepewa. Kumbuka hapo awali nilieleza ya kwamba ni vyema kuyafuata maagizo kabla ya kuyajibu maswali. Kwa hivyo nitaanza kwa kusoma maagizo. Swali la tano hadi la nane, soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Kwa hivyo tutaanza kwa kusoma kifungu na baada ya kusoma tutayajibu maswali, na ningependa uweze kutega sikio lako. Ningependa uweze kunipa sikio lako. Nikianza, ilikuwa siku ya soko katika kijiji cha Rukano. Daima Sokwe hakukosa kufika sokoni kuuza maembe na maparachichi aliyoyakuza. Alikuwa mkulima hodari wa matunda hayo. Baada ya kujiandaa, Sokwe aliyapanga matunda yake katika kapu. Alitizama saa yake ya mkononi. Ilikuwa saa 1:15. Nitachelewesha wateja wangu, Sokwe alijisemea. Alishika njia kuelekea kwa rafiki yake Korongo ili aandamane naye. Korongo alikuwa mkulima wa mpunga. Punde tu alipofika kwenye barabara iliyokuwa mkabala na makazi ya Korongo, Sokwe alimuona akitembea kwa kasi. Alibeba kapu lake la mchele mgongoni huku akihema. Ha, hata wewe uliamka ukiwa umechelewa? Sokwe alimuuliza. Aka, sikutaraji hata kuamka leo rafiki yangu. Nahisi maumivu mwilini. Hii kazi ya kijungu jiko, alijibu Korongo. Korongo alilalamikia uzito wa mzigo aliokuwa nao. Kwa hivyo alipendekeza watumie boda boda. Sokwe alikubaliana naye. Basi wakaabiri bodaboda iliyokuwa inaendeshwa na Mbuni. Walizidi kumrai Mbuni aongeze kasi. Walitaka kufika sokoni haraka. Hawakukumbuka haraka haraka haina baraka. Mbuni alishindwa kuidhibiti bodaboda ile kwenye mteremko. Ilianguka. Makapu yalianguka ovyo. Matunda yalizagaa barabarani. Sokwe na Korongo waliumia. Hawakuwa wamevaa helmeti. Hawakutahadhari kabla ya hatari. Njiwa na mwewe waliokuwa karibu waliwaokoa na kuwapeleka hospitalini. Safari ilikuwa imetumbukia nyongo. Mwisho wa kifungu. Kwa tutaanza kwa kuyatambua maneno kadha wa kadha ambayo yametumika kwenye kifungu. Na tukianza na neno la kwanza, tuna neno kumrai. Neno kumrai, maanake tumeelezwa kwamba aliweza kumrai aweze kwenda kwa kasi. Kwa hivyo neno kumrai bila shaka ni kwamba ni kumuomba. Kumuomba ama kuomba. Nilimrai mwalimu anipe ruhusa, maanake ni kwamba uliweza kumuomba mwalimu yule akuruhusu. Kisha tumeelezwa ya kwamba kuna kuongeza kasi. Kuongeza kasi. Huenda ikawa ni wakati ambapo Mmetumwa na mwalimu, kisha mwalimu akasema na muongeze kasi katika matembezi yenu. Maanake ni kwamba muweze kufanya haraka haraka ama kwa muda wa haraka. Kwa hivyo kuongeza kasi ni kuongeza ile haraka. Kwa hivyo tutasema kufanya kwa haraka. Kufanya jambo kwa haraka. Kwa hivyo tutaweza kwenda moja kwa moja kwenye swali letu la tano. Swali la tano, sokwe huenda sokoni kuuza nini? Sokwe huenda sokoni kuuza nini? Kumbuka maswali haya hatujapewa majibu, kwa hivyo ni vyema uweze kufikiria wakati ambapo umesoma ili uweze kupata jibu ambalo ni sahihi. Sokwe huenda sokoni kuuza nini? Basi kwenye kifungu tumeelezwa kwamba sokwe ni mkulima. Ni mkulima ambaye anafanya nini? Anakuza matunda. Kwa hivyo yeye huenda sokoni kuuza matunda ambayo ni maembe na maparachichi. Kwa hivyo tutasema yeye huenda sokoni kuuza matunda. Tutasema kuuza matunda. Kwa hivyo tutaweza kuyataja matunda yale ambayo ni maembe na maparachichi. Sokwe huenda sokoni kuuza matunda ambayo kwamba ni maembe na maparachichi. Swali la sita, ni mambo gani yanaonyesha kwamba Sokwe na Korongo walitaka kufika sokoni mapema? Ni mambo yapi ambayo yanaonyesha kwamba Sokwe na Korongo walitaka wafike sokoni pale mapema? La kwanza ni kwamba walidhani wamechelewa. Kwa hivyo tutasema kudhani wamechelewa. Kumbuka walihisi kwamba tayari wamechelewa. Kwa hivyo wangependelea kwamba waweze kufika pale sokoni mapema, ndiposa wateja wasifanye nini? Wasikose matunda ama wasikose mpunga. Na neno lingine ambalo litafanya kweli wahisi kwamba ni vyema wafike mapema, wakati ambapo walimrai mbuni aongeze kasi. Kumrai mbuni aongeze kasi. Kwani walihisi kwamba ile kasi ikiongezeka watafanya nini? Watafika pale sokoni mapema bila ya kuchelewa. Kumbuka walisahau ya kwamba haraka haraka haina baraka. Kisha swali letu la saba. Swali la saba ni kwamba unafikiri ni nini kingetokea iwapo bodaboda ingeendeshwa taratibu? Unafikiri ni nini kingetokea iwapo bodaboda ingeendeshwa taratibu? Ni nini ambacho unadhani kwamba kingeweza kutokea? Kwa hivyo ya kwanza ni kwamba wangezuia ajali, wangeweza kuizuia ajali, manake ingeenda kwa utaratibu. Kisha vilevile utapata kwamba matunda hayangezagaa, matunda hayangemwagika kote kote na kutapakaa. Kwa hivyo tutasema matunda hayangezagaa pale barabarani.
Kisha tutaweza vilevile kutambua ya kwamba wangeenda kwa utaratibu, sokwe na korongo hawangeumia. Hawangeumia. Vilevile utatambua ya kwamba wangeuza vitu vyao na wapate faida yao ya kawaida, manake waliweza kwenda hasara. Manake vyakula vyote ama vitu ambavyo walikuwa wanapeleka pale sokoni vilimwagika, vikaharibika. Kwa hivyo kama wangeenda na utaratibu, wangeuza vitu wapate faida. Kwa hivyo tutasema wangeuza bidhaa wapate faida. Na ndio maana walisahau ya kwamba haraka haraka haina baraka. Kisha swali la nane, swali hili la nane ambalo litakuwa ni la mwisho. Safari ilikuwa imetumbukia nyongo. Kwa hivyo kuna neno kutumbukia nyongo. Safari ilikuwa imetumbukia nyongo. Nini maana ya kutumbukia nyongo? Basi kutumbukia nyongo pale tutafahamu ya kwamba kwanza ni kuambulia patupu. Ambulia patupu. Vile vile tutafahamu ya kwamba kutumbukia nyongo ni kukosa kabisa. Kukosa kabisa, ama vile vile utasema kutoendelea, kutofaulu. Kutofaulu kwa mfano wakati ambapo hawakuweza kuendelea na safari, kutoendelea maanake kwamba kutofaulu, hawakuweza kufaulu na ile safari yao. Kwa hivyo neno kutumbukia nyongo, kuambulia patupu, kukosa kabisa, ama kwa lugha nyingine ni kutofaulu. Basi kufikia pale mwanafunzi, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumeendelea na marudio ya mtihani kuanzia swali la 5 hadi swali la 8. Basi nao usikose kuungana nasi, manake kwenye somo lingine lijalo tutaweza kuendelea kuanzia swali la 9 kusonga mbele. Lakini kwa wakati huu, asante sana kwa muda wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.